Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni katika kikao chetu na waandishi wa habari. Mimi naitwa Elijah Semwanga Mwanga kutoka Wizard Promotions. Nipo hapa nikiwa nimeambatana na mkurugenzi wa Wizard Promotion ndugu yangu Yuko Kyando, lakini pamoja nami nimeambatana na Swahibu Ramadhani pamoja na kocha wake, lakini pia kushoto kwangu yuko Laurent Segu pamoja na Mwinyi Nzengela. Karibuni sana na poleni sana kwa changamoto za usafiri na mvua. Nawashukuru kwa kutuvumilia pamoja na changamoto zote hizo ambazo zimejitokeza. Siku ya leo tumekuja kutambulisha usiku wa boxing ambao utafanyika Dodoma. Tutakuwa na tukio la ndondi ambapo tumeanzisha kampuni ya Wizard Promotion ambayo imeandaa kwa mara ya kwanza kabisa pale Dodoma. Lengo letu sisi la msingi ni kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji, tunatoa fursa kwa wacheza ndondi ambao wako na vipaji, ambao wako na uwezo wa juu kuweza kuonyesha vipaji vyao, lakini pia kama kampuni tunatoa fursa kwa wawekezaji, wafanyabiashara kuweza kujitangaza na sisi, kwa sababu kama ambavyo mnajua mchezo wa boxing umekuwa na wafuatiliaji wengi sana hapa nchini na duniani kwa ujumla. Kwa hivyo tunakaribisha wawekezaji na wafanyabiashara wengi, kwa sababu moja kati ya dhumuni letu ni kuweza kutangaza biashara kupitia mapambano ya boxing ambayo tutakuwa tunaandaa, lakini pia tutakuwa na sessions za kufundisha vijana kuanzia beginners. Tutaanza program za training kuanzia beginners, lakini pia tutakuwa tuna program za training kwa maboksa ambao tayari walishaanza karia zao, lakini kwa sababu moja au nyingine walishindwa kuendelea kutokana na changamoto mbalimbali. Wizard Promotion sisi tumekuja kujibu changamoto mbalimbali kwa kushirikiana na wadau, na kwa hakika kwa Novemba 18 makao makuu ya ndondi yatakuwa Dodoma kupitia Wizard Promotions. Tumedhamiria kwa dhati kabisa, kwa sababu Dodoma ndio mara ya kwanza kuwa na kampuni ya wazawa au kampuni ambayo inatokana na watu ambao wanatoka katika jamii ya boxing. Wizard Promotion ni kampuni ambayo tumeibrand kutokana na bondia wetu Yuko Kyando. Yuko Kyando ni bondia ambaye ametokea chini kabisa kutoka katika, pamoja na Laurent Segu. Tumewachagua hawa tukiona kwamba ni vijana ambao wana uwezo mkubwa, wana rekodi kubwa, lakini hawa wote wana rekodi ambazo wanazipigania. Kwa hiyo tuna hakika kwamba itakuwa mechi kali, itakuwa burudani kali, watu wataona watu wakipigana huku wakiburudika. Yaani unapiga, unaburudika, unapigwa huku ukiburudika, na unahakikisha kwamba watazamaji wanakuwa wanapata burudani ya kutosha. Tunachotaka kuhakikisha kwamba tunafanya kweli Dodoma inakuwa makao makuu ya boxing. Swaib Ramadhani yeye ana rekodi ya kucheza mechi 8, ya kushinda mechi 8. Katika mechi hizo ameshinda mechi moja kwa KO. Mechi yake ya kwanza yeye alianza mwaka 2021. Laurent Segu, kijana mwenye kiu sana ya mafanikio, alama ya Dodoma katika boxing. Laurent Segu ameanza mapambano yake ya kiprofessional mwaka 2021, mapambano ambayo yameingia katika box record. Amecheza mapambano 7, mapambano matano ameshinda, pambano moja ameshinda kwa KO. Ameshinda mapambano matano, pambano moja akiwa ameshinda kwa KO. Mapambano mengine ambayo yatakuwa ya utangulizi yatakuwa kati ya ndugu yangu Mwinyi Mzengela kutoka Dodoma, au atapigana katika uzito wa kilo 69 ambapo yeye atapambana na Ambokile Chusa. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi habari, mimi hapa namkaribisha mkurugenzi wa Wizard Promotion ndugu yangu Yuko Kyando kwa machache na kuweza kuwatambulisha.
Nashukuru kwa usikivu wenu. Mengi ameongea msemaji wangu. Nimekuja kufanya kazi, sitaki maneno. Naitoa ngumi Dar es Salaam, naipeleka Dodoma makao makuu. Nimeifanya hii fight dabi Dar es Salaam na Dodoma. Lengo kubwa nitengeneze vipaji Dodoma na Tanzania. Dodoma ndo makao makuu ya nchi, Dodoma ndo ilipo ngumi, Dodoma ndo kila kitu kipo.
Hapa. Ndugu zangu waandishi wa habari, Swaib Ramadhani yeye ameambatana na kocha wake pale na Laurent Segu.
E bwana, ndugu zangu ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Mi ni boxer na mi ni bondia bora. Nataka siku hiyo ya tarehe 18 kwanza Niombe tu kwanza ukumbi wa Royal Village, Ya ukumbi wa Royal Village tujae kushuhudia ladha.
Yes, Royal Village, yes.
Nadhani bondia mwenzangu, mpinzani wangu kafanya mazoezi na mimi nimefanya mazoezi. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha kitu bora na tunaenda kuonyesha mchezo bora. Wote sisi ni mabondia ambao ni mabondia tunaichipukia. Nadhani kazi tutaionyesha sio kazi za wao mliowazoea kila siku kuwaona kwenye TV maboksa wenzetu. Nadhani sisi mtakuja kutuona na mtakubali kwamba sisi ni mabondia ambayo tunakuja afu tunakuja vizuri.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi na kujiandaa vyema. Pili, niweze kushukuru uongozi wangu mzima wa jimu ya Mambo Poa kwa kunifua vizuri ukiongozwa na Gabriel Maziku, Idi Banza, kocha Silingo, kapteni wangu yuko pamoja na mabondia wenzangu. Tatu, niweze kushukuru na kumshukuru mbunge wangu Anthony Mavunde kwa support yake. Pia niweze kushukuru mkuu wa mkoa mamangu Rosemary. Pia niweze kushukuru Makao Makuu Fitness Club kwa support yao. Niweze kushukuru Wizard Fitness Club. Pia niweze kushukuru Wizard Promotion kwa kutuamini na kuniamini kunipa hii fight kucheza kama main card, na pia nimejiandaa vyema. Hivyo niwaondoe wasiwasi wadau wa boxing, mnatakiwa mje kwa wingi katika pale Morena Royal Village. Mnatakiwa mje kwa wingi muangalie vipaji vipya na vingi ambavyo vya Dodoma. Tumejiandaa vizuri kuelekea katika hii fights kwa sababu naamini kabisa mpinzani wangu sio mtu ambaye wa kubeza, ni mpinzani mzuri na mheshimu, ila nitamuoneshea mchezo mzuri. Pia zaidi nipende kuwashukuru sana Wizard Promotion kwa sababu wao wamekuja na jambo ambalo sisi tulikuwa tunalitaka muda mwingi pale Dodoma, kwa kupata watu kama hawa kutuandalia fights mbalimbali na kubwa. Naamini huu ni mwanzo kutokana na malengo ambayo walioniambia na ambayo tunaoelekea, na nawapongeza sana. Nawapongeza sana ndugu zangu, muwe na moyo huo. Nishukuru waandishi wa habari kwa kuacha kazi zenu na kuja hapa kutusikiliza, pia na wadau mbalimbali. Mimi niwahakikishie tu boxing sasa hivi inahamia Dodoma. Nadhani hakuna mtu ambaye asionijua Segu ni nani. Nadhani kabisa sio sura ngeni, na mchezo naamini utakuwa mzuri kwa sababu wote tunaamini kwenye malengo mamoja na tunafanania kidogo kwenye mchezo wetu. Hivyo tutaonesha boxing nzuri, tutaonesha school boxing, tutaonesha upiganaji. Kwa hiyo vitu vyote vitakuwepo katika hiyo siku.
Kutakuwa na mapambano mengine ambapo katika uzito wa kilo 69 atakuwepo, kama alivyosema mkurugenzi wangu, atakuwepo Mwinyi Mzengela ambaye yeye ana rekodi ya kushinda mechi 18, ambapo katika michezo 18 aliyoshinda mechi 7 ameshinda kwa KO. Kwa hiyo kutakuwa kuna kazi kubwa sana kwa Ambokile Chusa. Ambokile yeye ameshinda mechi 8, mechi 4 ameshinda kwa KO. Hao watacheza katika uzito wa kilo 69, lakini katika heavyweight, katika uzito wa heavyweight tutakuwepo na game ya buti ya Atanas Mgungusi ambaye yeye atapambana na Enoch Ngonyani. Enoch Ngonyani yeye kwenye box record ana rekodi ya ushindi mmoja ambao mechi hii yeye ameshinda kwa knockout. Pia tunaye Philip Okololo Manyabe, yeye amepambana mara mbili na debut yake ilikuwa mwaka 2021. Manyabe yeye atapambana na George Dimoso katika uzito wa kilo 75.
Wawili hawapo heavyweight.
George ambaye ameshinda mechi 15 akiwa na rekodi ya kushinda mechi 7 kwa KO.
Nitakutajia.
Lakini pia tutakuwa na mapambano mengine ya vijana ambao hawakuwa wameshawahi kuingia kwenye records. Tuna watu ambao wamepambana, ukiingia YouTube utawakuta, lakini kwenye box records hawatakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa na mapambano mengineyo ya utangulizi. Tunategemea tutakuwa na boots 20. Pambano litaanza saa 12 mpaka saa 6 usiku.